Sana kutoka kwa madensa kwamba madensa wengi mara nyingi huwaga wana hali zile za uchafu.
Ndio.
Huwa inatokana na nini?
Wewe unatokana na nini?
Yes.
Madensa wengi kwanza so wachafu. Yeah. Hiyo ni maongezi yao tu na kuchukia madansa, na ndio maana wanakuwa wanaongea vitu kama na hivyo. Wanaochukia mtu ndo wanakuwa wanaongelea mtu kibaya siku zote.
Mambo vipi mtazamaji wa Mamba TV, na kwenye mic upo na JR kwa mara nyingine tena, na mbele yako nipo na mabrothers hapa. Nikiangalia ni wapo watatu hivi, na tungependa tuwatambulishe kwa majina. Nikizani wengi wenu wanafahamu ni madensa wa hapa nyumbani. Ningependa mara nyingine wajitambulishe kwa majina, tungependa tuanze na huyu baba hapa hivi. Mambo vipi kaka?
Poa.
Kama Kwa majina?
Kama kawaida. Kwa majina naitwa Zedonge.
Zedonge. Upande wa mwingine wa pili huko. Mambo vipi kaka?
Poa.
Harakati zikoje?
Ziko fresh tu.
Kwa majina?
Naitwa Mbosso.
Mbosso. Vipi kaka kwa majina?
Fresh, naitwa Damshi Boy.
Damshi Boy. Mimi ningependa nianzie hapa kwa jina ambalo linasema Mbosso. Ningependa nijue hilo jina la Mbosso limetokana na nini kwanza wewe kujiita Mbosso?
Ya bro, mimi hiyo jina kama sisi watu wananifahamu sana hapa kambini Nyarugusu. Mimi hiyo jina sikuanza kutapa mimi hamna. Ila tu mashabiki ndio wanaanza kuniita Mbosso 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 Mbosso. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kabisa hiyo jina inatamba kwa jina Mbosso. Lakini mimi sio eti kama nimejipanga hiyo jina hamna. Ila mashabiki ndio wananiita kufuatana hiyo jina.
Wewe mwenyewe ukiangalia kwa muonekano kabisa, unaangalia muonekano wako upo kama Mbosso au unaona kubali tu kutokana na matukio ya watu kukuita jina la Mbosso Khan?
Ya mimi nakubali sana kwa sababu kutokana na matukio ile kunafanya. Ukitaka kuingia kwenye stage watu wananiita Mbosso, yani kila sehemu kila nikipita wananiita Mbosso. Yani mpaka mimi najishangaa.
Wewe mwenyewe ushajiangalia unamfanana Mbosso?
Hapana.
Au una tofauti na Mbosso?
Na tofauti na Mbosso kabisa.
Ningependa nijue kwamba mpo kwenye sherehe sehemu ya siku ya leo, lakini mara nyingi tunaona mpo kwenye vibe la sherehe nyingi, huwa mnaenda kudance, kuperform, lakini mara nyingi watu wanaona kila siku mna perform tu, hawaoni mafanikio yenu wala hawaoni maendeleo yote kutokana na mazingira au inatokana na kitu gani?
Ya hapa kambini kama gisi tunavyojua sisi kufuatana tukienda kwenye sherehe tunaenda kuperform. Hapa changamoto ziko nyingi. Ya tukiingia kwenye sherehe tunakuta tuna perform kwa kadhaa. Ya watu wanatuona wanachukulia poa tu. Ya lakini mtu ndio anaanzia anzia mdogo mdogo hivyo. Mungu akibless ya na sisi tutatoboa.
Unahisi wewe tangia uanze kudensi ni miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mimi niweze hesabu ni miaka ya kutosha nipo hapa. Ya ila tu nakuta support ndio nazingua sana support kwa sababu sina support. Lakini ningekuwa tena support nilikuwa niko vizuri sana. Na si watu wengi wanifahamu sana hapa kambini Nyarugusu. Ya naitwa Mbosso, Mbosso Dance.
Kwa hiyo hapa support ndio nakuzingua zaidi. Ni kwa sababu gani inakusumbua? Ni kwamba watu wanashindwa kuwasimamia. Tukiangalia pia wewe unahisi ni nani ambaye anasapotiwa sana hapa nyumbani ambaye labda level yake ishakuwa juu au wote ni sawa sawa?
Ya mimi ningesema kwa madansa hapa kambini wote waliosapotiwa kabisa. Sio eti kama tushakuwa sawa sawa, hamna, tupo tofauti. Ya hasa kama mtu anamfahamu Afande Piano, ya yule jamaa ana support kubwa. Ya pia ni kujituma sana, Mungu ana bless kila mtu na wakati wake. Ya akitamba hivyo ipo siku na mimi tu Mungu atanibless basi na mimi naye nitatamba.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba unaona natamani uje utambe siku moja, uje ujulikane, lakini inatokea tu ni kwamba watu wanakosa support. Basi uambie neno moja kwanza.
Ya mimi niweze kusema kwa wote wanifahamu sana. Niweze nikaomba tu jamani, tuzidi kusapotiana jamani, tuzidi kusapotiana. Itakuwa ni vizuri sana kabisa. Naombeni sana.
Pia ningependa nimuulize kaka swali moja hapa, hata kama tumemaliza na wewe, unaweza kasogea kidogo. Ni kwamba kuna swali watu waga wanajiuliza sana kutoka kwa madensa kwamba madensa wengi mara nyingi waga wana hali zile za uchafu.
Ndio.
Huwa inatokana na nini?
Wewe unatokana na nini?
Yes.
Madensa wengi kwanza so wachafu. Yeah. Hiyo ni maongezi yao tu na kuchukia madansa, na ndio maana wanakuwa wanaongea vitu kama na hivyo. Wanaochukia mtu ndo wanakuwa wanaongelea mtu kibaya siku zote.
Kwa hiyo unahisi hapa nyumbani madensa wana heshima yote hao wapo wanachukuliwa poa kama wengine wanavyowachukulia tu?
Madansa sio wote ambao wana heshima. Wengi wengi ni poa tu.
Wengi ni poa. Ningependa niende kwa brother upande wa pili. Umezungumzia kwamba madensa waga wanachukulia tu ni wachafu, lakini kutokana na jinsi watu wanavyowachukulia ni kutokana na watu wasiowapenda tu.
Wasiowapenda.
Ningependa tuende kwa brother. Mara nyingi madensa pia waga wanarudilia viatu.
Mara nyingi kwenye perform zao inatokana na sababu gani?
Ya, ama kweli nisikufiche kitu, maana twende kama hivi nakuja kuperform hapa. Unaniona na hiki kiatu na pia zile zile nguo. Badala hapo tena nikienda kwenye sherehe twende kama hivi Afande Piano. Unamwonaga na zile zile jezi zile zile haipo hivyo.
Zile jezi zile ni za kazi, sio nguo kama hizi ambazo sisi tunavaa hapa. Zile kuna nguo ambazo ni za kazi, na kama vile polisi kila siku unaweza kumuona na nguo zile zile.
Ya, na ndio hivyo. Yaani hapa tuseme kitu ambacho kipo hapa. Yaani tuseme kwanza washabiki zangu mzee kusapoti. Ukiona narudilia kitu, yaani hivyo tuseme sikosi vitu, vitu vipo ndani. Ila unajua kwenye hii kambi sasa hivi unakuta ukiwa na vitu vyako wanakuja kufanya ni kukuroga, watu wengine na kuvizia vibaya. Na ndio hivyo bro, maana naenda perform wameniita, kwa hiyo tunaweza tukafanya kipindi cha pili baadaye.
Poa bwana, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea. Kama ulivyoona hapo ni wanaenda kuperform kwenye uwanja wao hapo, wapo kwenye sherehe, bila kusahau nyuma kamera nipo na Kunta waga kosei mwanangu sana. Bila kusahau pia mimi ni JR. Bana, kila siku maisha waga ni kupanda na kushuka. Au sio? Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare video zetu kwa wengi zaidi. Asante.